Ya leo tunakushukuru kwa kupatia nafasi ya kuja kanisani na kufahamishwa ya kuwa wewe ndiye mchungaji mwema. Unatujali, unatulinda, unatuongoza. Lakini mara kwa mara huwa tunatoka katika zizi. We fall off from the flock. We pray that in your mercy and in your love, as you have brought these young people back to your church, may you renew their minds, may you renew their hearts, may you renew their lives. Forgive them their past, and that you may give them a new beginning today, so that they may find joy and happiness in you. That today more than ever, they may discover their vocation where you are calling them in order to serve you. Lord, hear us.
Pray for your ongoing generation. Dear Lord, we thank you for the gift of time that you have granted for us, Father. We pray for youth. Give us knowledge, give us strength, so that we may spread your word and bring peace into our nation. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for our country and the leaders of this country. Heavenly Father, we beseech you so that, Almighty Lord, may you grant us peace and harmony in our country, grant wisdom and understanding to the leaders of this country and the unity to the people of the country of Kenya, so that, Father, we may work together for the purpose of prosperity of our country. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Kushukuru na kusema asante wiki iliyopita na kufikisha hii. Pia tunaombea wagonjwa walio manyumbani na hospitalini, wewe waponye uponyaji wa Bwana wako ili waweze kurudi majumbani. Ee Bwana, tukuombe.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya kanisa. Ee Mungu Baba, tunakuomba uweze kuliimarisha kanisa letu Katoliki, uweze kutuepusha kutoka kwa madhara ya mwovu Shetani, ili tusimame imara. Ee Mungu, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Heavenly Father, we thank you for this particular moment. We pray that our country, oh Lord, give us leaders who will lead us in one unity and the gospel. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
We pray people to our Lord, to learn from teaching your word. We ask that Father, you may grant to share wisdom, knowledge, and health, and also the children of your love. We also pray for those ones who are guiding them, give us their leaders and also pastors to that Father protect them. Lord, hear us.
Mighty kind and everlasting Father, we come unto you this particular moment as we appreciate for the gift of life that you have granted unto us, O dear Lord. This particular moment, I grant our parents into your able hands. May you be with them, give them good health, so that they may continue satisfying our needs. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Tata omuya, nagotebia ng'a mbuya mono naende mbuya mono.
Rora Omonene, twaikire ase Omonene, ribe rigotwagacha ase chinkoro chiaito. Rora abana bao nabange bakorera ase ebitanda bare ase nyagitari Omonene, bakorera obotuko na omogaso Omonene. Omonene nagosabire obatomere esindani yao ya obisi erinde babe bakobwenia ase egeka kia bwango bache ase ekerecha kiao Omonguru otoigwe.
Na mengi yaliyo mioyoni mwetu tunayaweka kwako, tukiomba baraka zako kwetu, baraka zako kwa watoto hawa, baraka zako kwa familia zao, baraka zako katika mashule wanaosoma, baraka zao kwa shughuli zao za kawaida, baraka zao katika vibarua na biashara wanazozifanya. Uwafungulie milango ya baraka zako ili waweze kupata ajira kulingana wanavyotafuta, nawe waendelee kufanya mapenzi yako kila wakati. Tunaomba msaada wa mama yetu Maria aendelee kutuombea katika safari yetu ya imani. Pamoja tunasali. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Njia ya Kristo